Tunaelekea katika kaunti ya maeneo ya Kitutu Chache Kusini pale ambako kwa sasa wenyeji kule wanajitayarisha kufanya uchaguzi tena, uchaguzi ambao ulifuatia kifo chake aliyekuwa mwakilishi upande wa Jubilee pale ambaye ni Leonard Gwaro. Na hivyo basi kwa sasa tunaungana naye mwenzangu Fred Muturi aweze kutupasha zaidi. Muturi, labda ni yepi ambayo yanaendelea upande huo? Naarifiwa kwamba kuna mafunzo ya kuhusiana na upigaji kura na vile vile wananchi kuzuia wizi wa kura. Hebu tuarifu zaidi.
Na kupata kwa njia safi kabisa Nick. Hapa nilipo vile umesema ni katika eneo bunge la Kitutu Chache Kusini, na tunaona kuwa maafisa wa shirika linalopambana na mihadarati ama vita dhidi ya mihadarati na pombe wamefika katika eneo bunge hili, huku wakiweza kuwaunganisha vijana wengi sana kutoka eneo bunge hili ili kuwahamasisha kabla ya siku ya uchaguzi mnamo Jumanne wiki ijayo. Hapa nilipo nimeungana na maafisa mmoja kutoka shirika hilo la NACADA na ataweza kutuongelesha ili atuelezee shughuli au siku ya leo ameipanga vipi. Kwa majina dada waitwa nani?
Kwa majina mi naitwa Esther Okenye. Mi ni ndio regional manager wa sehemu hii. Leo tumekusanya vijana karibu 250. Chanzo letu kuu ya kuwaweka pamoja ni kwamba tunataka kusikia changamoto lao kuhusiana na pombe na madawa za kulevya. Hasa tunataka kujua ni kwa nini sana hii madawa na pombe imewalemea. Kwa nini wanaendelea kunywa? Tunataka kujua kutoka kwao kwa sababu mara nyingi tunafikiria tunajua, lakini tunataka pia hao vijana watueleze changamoto lao, ndio pengine tuweze kuweka mikakati ya kuaddress issues zao.
Na shirika lako limeangazia tu eneo bunge hili ama mnafanya hivyo huku na kule?
Hii ni moja yao ya program yenye tunafanya kote nchini. Leo ilikuwa ina coincide that mko na uchaguzi next week, lakini hii ni programs zetu za kila wakati. Leo tuko hapa, kesho tuko kule. Like, kama kesho tutakuwa tena Nyamira. Last month tulikuwa Bungoma, tukawa na Busia, tukawa na tena kuna wakati tulikuwa Kisii. Kwa hivyo ni vitu yenye tunafanya mara kwa mara, kwa sababu tunataka kuweka mikakati yenye hasa itatusaidia kupigana na hii janga la ulevi wa kupindukia na madawa ya kulevya.
Asante sana. Hapa pia Nick nimeungana na Godfrey Kigochi ambaye ni kamanda mkuu wa kaunti ya Kisii, ambaye pia county commissioner katika kaunti ya Kisii. Na yeye pia ameweza kufika hapa na atahusika katika shughuli za kufungua kazi hii, na hapo pia yeye pia atakuwa kuwa yule ambaye anafunga. Hebu atuelezee pia mbona amefika hapa na atuelezee pia shughuli ya uchaguzi ameipanga vipi na mambo yanahusiana pia na usalama.
Okay, asante sana. Nimefika hapa leo kuungana na NACADA na hawa vijana ambao wamealikwa hapa, zaidi ya vijana kama 250. Ya 250. Hii ni siku muhimu sana kwa
Haya, Nick, hayo ndiyo sasa tunaamini kuwa vijana hawa watakapotoka hapa watakuwa wamepata mafunzo rasmi na ambayo yatakapelekea kule uchaguzi kuwa mzuri na wenye amani kabisa. Kwako studio, Nick.
Naam, shukran sana Fred Muturi ukiangazia uchaguzi huo wa Kitutu Chache Kusini ambako ni uchaguzi ambao uliratibiwa kufanyika tarehe 7 mwezi Novemba ambayo ni wiki ijayo, na tume ya IEBC kufuatia kifo chake Bwana Leonard Gwaro aliyekuwa mwakilishi wa chama cha Jubilee, na kwa sasa kiti hicho kitamenyewa kati ya Richard Onyonka wa Ford Kenya na Samuel Omwando na wengine. Mtazamaji.